Sisi tunawashukuru. Tuna conclude ziara yetu kwanza kwa kutoa shukurani za dhati kwa mapokezi mazuri mliotupa. Kwa kweli lengo kuu la ziara yetu ilikuwa ni kuja kujifunza tu. Mimi pamoja na kwamba ni daktari lakini sio bingwa wa TB kama hao wenzangu, lakini pia sijawahi kufika kwenye kituo hiki na kiko chini ya wizara yetu. Kwa hiyo nilidhani nina wajibu wa kufika hapa kujifunza, kujua nini kinafanyika hapa ili tuweze kujua namna gani tunaweza tukawasupport katika kuwajengea uwezo. Na ninaamini kwamba tunahitaji at least for starters, that's my belief. Lakini secondly, napenda kutoa maelekezo kwamba mtuandikie sasa strategic plan yenu, wapi mnataka kwenda in 5 years, in 10 years, na sisi tunatakiwa tuwasaidie nini ili tuweze kuona ni namna gani tunaweza tukaboresha uwepo wa kituo hiki. Ninaona kuna kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na serikali katika zama zilizopita, majengo yanajengwa, efforts zinafanyika, wataalamu wanasomeshwa, lakini naamini tunatakiwa tufanye zaidi ya hapo, na hususan mimi nitaconcentrate zaidi kuitazama strategic plan yenu kwenye eneo la income generation, kwa sababu mmeanza kuwa na board sasa, mnafurahia kwamba mnapata your own governance structure, lakini board inakuja na cost. Lazima pia hilo mjue, board itakuja na cost. Sasa hiyo board inabidi lazima mwe mmeitengenezea mazingira ya kumeet cost zake, lakini pia kumeet mahitaji ya watumishi kama vile nyumba. Pale niliconcentrate sana kuhusu eneo la nyumba kwa sababu ninaamini kama wakikaa vizuri na National Housing wanaweza wakajengewa nyumba hata 20 kwa mpigo kwa dakika moja tu.
Ndani ya Siha kwa sababu maeneo tunayo.
Ndio maana.